Shalom, shalom, shalom. Leo nataka niongelee kuhusu hii klipu aliyorusha Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile inayohusu kijana anayehubiri kama Mwakasege na kusema Mwakasege ni miongoni mwa watumishi ambao kama alivyosema wote mmesikia. Lakini niseme jambo moja. Mungu ana njia nyingi na zichunguzike, na humtumia yeyote kama apendavyo. Na sisi kazi yetu tunapoona mtu anakosea, tuna kazi moja tu ya kumuonyesha kwamba hapa si sawa, katika hali ya upendo. Sio ugomvi, sio maneno magumu. Kiukweli Mbarikiwa, hapo umetumia maneno magumu sana ambaye kwa baadaye inaweza kukuletea shida. Sasa tunapata majibu kwa nini mwanzo nilitoa ushauri baada ya kuwa umefiwa na mtoto wako wokovu. Nilikwambia hii vita sio vita ya kawaida, kwa sababu kuna baadhi ya kauli ulizotumia kwa Rais Samia, Rais Kagame, Kakobe, Mwamposa, Jodevi, Mwingira, Gamanywa na baadhi ya watumishi, zile kauli hazikuwa nzuri. Nikakwambia hiki ndio chanzo cha hii vita ulionayo. Lakini nilichopokea vijana wako baada ya kunielewa wanaweza kunishambulia. Lakini pia kijana wako Eliudi ameimba vizuri sana, nimependa nyimbo zake sana. Baada ya kuwa nafuatia nyimbo zake nikashangaa naye ameanza kushambulia watumishi. Nilimshauri na nilimuonya na nadhani alinielewa, akuendelea tena. Sikuona tena. Sasa mtumishi wa Mungu Mbarikiwa, yawezekana unaongea ukweli kabisa kuhusu watumishi kwamba si wa Mungu, ila lugha unayotumia kuwakilisha huo ujumbe sio sahihi. Na hii sasa itafanya vita yako ya muda mrefu. Sisi tunakuombea vita ishe, lakini sasa kwa kauli hizi inaweza ikawa mbaya zaidi. Nikukumbushe jambo moja tena, nikukumbushe Mbarikiwa, hakuna mtu aliwahi kutumia kauli hizi akabaki salama. Kumbuka ya Gwajima na Kardinali Pengo, ni ukweli wa Mungu. Pale Gwajima alikosea, alimtukana yule mzee, sio kumshauri, ila alimtukana. Lakini pia kiheshima, ndugu yangu, kiheshima tu, hata mtu kama hajaokoka, hata kama ana imani, hata kama ni mpagani, kuna miaka mtu akifika, Biblia imesema kwamba kichwa chenye mvi ukiheshimu, na mtu mzee usimkemee, ongea naye kama baba. Lakini pia Biblia inasema kwamba usimnenee mabaya kiongozi wa watu wangu. Lakini Biblia imesema kwamba waheshimu baba yako na mama yako. Pia Biblia imesema kwamba iheshimu kila mamlaka iliyoko, maana hakuna iliyojiweka, zote zimewekwa na Mungu. Nikushauri jambo moja tena, nashauri tu, mimi sina shida na kushauri Mbarikiwa. Tafuta namna ya kufikisha ujumbe kwa kauli ambayo watu wataielewa. Usitumie kauli ambayo ni ya kumdhalilisha mtu, kumtukana mtu, kwa sababu kumuita mtu panya, kumuita mtu mbwa mfu, kumuita mtu kiroboto, kumuita mtu kenge, kumuita mtu sijui, yani majina, yani sijui hata huu ufunuo mnaupata wapi, kwa sababu tumeshaokoka. Vinywa vyetu ni vya kubariki watu. Biblia imesema barikini wala msilaani. Kwa hiyo nakushauri ndugu yangu, kama ni ujumbe unawakilisha, tafuta namna ya kuufikisha. Lakini jambo lingine la msingi ni kuachie swali. Ujiulize swali hili na ujijibu mwenyewe. Tangu umeanza kuwanenea hivyo, kuanzia Ngurumo ya Upako, huyo Mwamposa, huyo Mwingira, huyo Gamanywa, huyo Kakobe, Martha Mwaipaja, Boni Mwaitege na wengine, Rais Samia, Rais Kagame na wengine, kuna aliyewahi kukujibu? Hivi unawaza nini unaongea mtu asiye kujibu? Unahisi anakuwa ni muoga au labda anakuwa ana nini? Hapana, hapana. Kwa hiyo nakusihi, wakilisha ujumbe, lakini Heshimu pia umri wa mtu, heshimu pia muda mtu ametembea na Mungu. Kwa hiyo najua ninachokiongea sasa hivi naweza kisieleweke, ila najua uko mbele uendako utaeleweka. Katika nchi hii Kakobe alifanya kazi kubwa sana. Alikuwa miongoni mwa wahubiri walioonyesha njia iliyonyooka. Injili yake ilikuwa imenyooka, uponyaji wake umenyooka, miujiza yake imenyooka. Mungu alimwamini akamtumia katika hayo mambo. Nilisikitika kwa ile clip iliyorushwa kuhusu Kakobe. Sasa naona kama vile ugonjwa unakuwa sasa, ugonjwa unakuwa. Kiukweli hizi lugha umetumia kwa Mwakasege. Mimi sio Mluteri, mimi ni Pentecost. Lakini siwezi kufurahia kwa hiyo lugha umetumia kwa kweli. Kwa hiyo nilikuwa nakushauri, sijui amebaki nani sasa baadaye, lakini hebu tafuta lugha ya kutumia kuwakilisha ujumbe. Hilo tu. Vinginevyo utakuwa bila kwamba pasipo mchochezi, yani vita inapokosa mtu wa kuvichochea inakoma. Lakini naona kama hapa watu wamenyamaza, unaongea wananyamaza, unaongea wananyamaza, na watu wana wafasi ujue. Sasa hautajua wanawaza nini kwa ajili yako. Kwa hiyo ningekushauri kwamba tafuta namna kufikisha ujumbe, ila sio kwa msingi huo, na kuombea kwa Mungu wa mbingu na nchi akusaidie. Hizo kauli zifike mwisho, sio nzuri. Hizo kauli zikome kabisa kabisa, sio nzuri. Mungu akupe kauli nyingine ambazo unaweza ukaziongea, hata unayemkosoa mwenyewe akakusikiliza na akaona kweli hapa nakosea, akajirekebisha. Lakini kauli za kuita watu si makenge nini, hizi kauli si sawa. Mwakasege ni mtu mzima kwanza, anaweza akawa akaribia kwa babako. Sasa kwa lugha kama hizi inaonekana kama wachungaji kidogo hatuna hekima, hatuheshimu watu. Hata kama basi Mungu alikutuma unene, lakini si kiivo. Lazima unene, lakini pia uwaheshimu watu. Mimi nakushauri tu, imani yako sina shaka nayo, ila hizo kauli sio sawa. Mungu akubariki, yafanyie kazi haya. Naendelea kukuombea vita ifike mwisho. Na vita ifike mwisho, lakini badilisha hizo kauli na Mungu atakusaidia. Amen.